Hello, mambo vipi msikilizaji wa Light Simulizi? Weekend yako imeendaje huko? Yaani Jumapili yako imeendaje huko? Jamani, nimeamua kwa siku ya leo, yani weekend hii turuke na hiki kibao, kakibao haka kafupi, lakini ni katamu kweli kweli. Huku tukiwa tunasubiri hapo kesho mwendelezo wa Mr. Bodyguard. Nimeamua nikuletea ka story cha weekend tuweze kuburudika nacho. Karibu sana katika kastori haka ka My Personal Assistant, yani msaidizi wangu. Karibu sana ukaweze kutega sikio lako tujue nini kimo humo ndani. Naitwa Trishi, hii ni Light Simulizi. Karibu. Kipenzi changu Shaini, naona majukumu yanakuzidia siku hadi siku. Unaonaje ukitafuta msaidizi wako binafsi? Eti mamangu, msaidizi binafsi kivipi Nairobi? Hebu nieleweshe hapo. Usiwe mkali my love, ni kwa wema tu. Na kushauri utafute PA, yani personal assistant, atakayekuwa akikusaidia kazi mbalimbali za kiofisi. Sio ni haja aisee. Nazimudu alone Robi. Ni sawa, ila naona nakuchosha tu. Yaani urudi nyumbani unipikie na bado unilishe chakula cha kikubwa. Shauri yako, mtoto mzuri kama wewe sihitaji uteseke. Baby jamani, am I complaining? Mbona sijai kulalama kuhusu majukumu? Au siamudu vema, sikuridhishe? Amna, tusifike huko sasa Shaini. Hebu njoo kwanza hapa mrembo wangu. Sihitaji kukupa stress ambazo hazina msingi mamangu. Hayo yalikuwa ni maongezi kati yangu na mpenzi wangu Robi. Naitwa Shine Small. Nimetokea kwenye familia ya hadhi yenye fedha za kutosha. Babangu ni mmiliki wa kampuni na biashara mbalimbali. Mama yangu ni mfanyabiashara na ana kampuni zake binafsi. Baada ya mapumziko mafupi ya weekend iliyopita ambayo mimi na mpenzi wangu Robi tuliamua kutumia muda huo kwa pamoja kama ilivyo desturi yetu. Ikiwa ni Jumatatu tulivu sana, niliamka na kujiandaa, kisha nikaelekea kazini kwangu Mikocheni. Kutokana na umbali mfupi uliopo kati ya nyumbani na kazini, nilifika mapema sana, majira ya saa 1:30 asubuhi. Dakika 5 tu zinatosha kunifikisha mahali hapo. Morning Madam Shine. Yes, morning Suzy. Nilielekea ofisini baada ya salamu na secretary, yani sekretari wangu. Kama ilivyo desturi, nilisali kwanza kisha nikaanza kupitia ratiba yangu ya siku nzima. Oh God, I'm blessed. I'm just 23 and having this life. Oh, thank you. Nilizungumza hayo baada ya sala. Madam, una kikao baada ya nusu saa. Pia unapaswa kuhudhuria zoezi la kuchagua PA, yani personal assistant. Suzy, my secretary, alizungumza. Zoezi lipi hilo? Na nani amelipitisha? Ina maana siku hizi mnafanya maamuzi bila kunihusisha? Nyinyi mabosi sio? Niliuliza. Hapana my love Shine, ni mimi kipenzi chako. Nakutakia mema mama, naomba nikubalie. Na nilitizama kwa umakini, sikuacha kuachia ombi langu. Sauti hiyo ilitokea mlangoni. Tabasamu nilipomuona mpenzi wangu lilinitoka. Oh, karibu my love. Miss you baby Robbie. Miss you too ma. Robbie alinijibu. Vipi, uko poa kipenzi? Robbie aliniuliza. Yes baba, I'm okay. Sijui wewe. Nipo safi pia. Ah, nimesikia unaelekea kwenye kikao. Naomba nisikucheleweshe. Nilipita kwa kusalimu mara moja tu. Oh Robbie, hapana. Unicheleweshi bwana hata kidogo. Kaa kidogo basi. Nilizungumza huku nikimfuata na kumkalia juu ya miguu yake. Alielewa kodi, hakuzembea, tulianza kubadilishana mate. Hatukuishia hapo, tulianza kwenda mbali zaidi. Mara mlango uligongwa. Hodi. Ah, nani huyo naye anagonga na tuharibia starehe yetu. Nilalamika mara baada ya kusikia hodi mlangoni. Ingia, nilijibu kisha nikainuka na kuweka vizuri mavazi yangu. Ni mimi madam, nimemleta PA wako mpya.
Sikuona haja kukusumbua, nimeamua kukuchagulia tu, Suzy alizungumza. You are saying what? Unasema nini Suzy? Ni PA madam, nimemchagua tayari. Naona anafaa sana na muendano wako Suzy, alizungumza. Kwa namna nilivyochukia sikuona sababu ya kuwasikiliza ama kutia neno kuhusu hilo. Nikanyanyuka mapajani mwa Robi kisha nikaelekea kikaoni. Shine ma'am, Robi aliita akiwa nyuma yangu pindi nilipokuwa naelekea kikaoni, japo nilisikia ila nikapuuzia kwa namna ninavyompenda kupitiliza. Sikutaka kukwazana naye. Baada ya dakika 5 kikao kikaanza. Muda wote akili yangu ilikuwa mbali, kila nikiwaza namna nilivyomdharau Robi akiniita. Nikajikuta naanza kujilaumu. Madam, kikao kimeisha kwa sasa. Naomba tuelekee ofisini. Nikiwa ni mwingi wa mawazo, nikashtushwa na sauti ya kiume ikiniongelesha. Niliponyanyuka na kuangalia, nikamwona yule kijana anayesemekana ni PA wangu. Muonekano wako hauendani na kazi ya UPA, sio mavazi wala sura. Kwa nini usiwe mkufunzi wa gym huko? Itakupendeza zaidi kuliko kukazana na kazi ambazo hazikufai. Nilizungumza. Nitajitahidi kupangilia mavazi yangu madam, alijibu kijana yule. Sina muda wa kusikiliza sababu zako. Jina? Naitwa Jeremy, akajibu Jeremy. Inatosha, sipendelee maneno mengi. Sawa madam, nimekuridhia kufanya kazi na wewe. Shika haya. 1, sipendi kelele wala maneno mengi. 2, sipendi uchafu. Make sure unavaa smart na unakuwa smart. 3, sipendi kucheleweshwa wala kazi zangu kuchelewa. Nikitoa kazi zifanyike kwa haraka. 4, ujue nafasi yako. Namaanisha haya ninayoyasema. Mambo mengine nadhani umeambiwa na Suzy. Nilizungumza. Nimekuelewa madam, alinijibu. Sijasikia jibu, nikazungumza. Nimeambiwa yote na Suzy. Baada ya masaa 7 kupita, ikiwa ni majira ya saa 10 jioni, nikaongozana na Jeremy PA wangu mpya hadi nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu, si kila kazi itafanyika ofisini. Kuna zitakazofanyika hapa, hivyo nahitaji upakarili. One call uwe hapa. Nilizungumza. Yaani simu moja uwe hapa. Sawa madam, unaweza kwenda. Yes boss, akajibu kisha akaondoka. Hey Jeremy, pitia 50,000 kwenye pochi yangu, itakusave kwa nauli. Nikazungumza wakati kijana huyo akitoka nje. Kama mjuavyo binadamu mbele ya fedha, ndivyo ilivyokuwa. Kwa kusita kijana huyo akarudi na kuchukua kiasi hiko kisha akaondoka. Japo niligundua alivyojisikia, ila sikuonyesha kujali, sio shida zangu. Baada ya my PA kuondoka, nikabaki mwenyewe nikiwa mwingi wa mawazo. Mara nyingi nimezoea uwepo wa Robi pembeni yangu. Kwa namna nilivyomkosea, sidhani kama atakuwa mahala hapa siku ya leo. Nilizungumza kisha nikalala kwenye kochi. Sifahamu muda ulikwendaje kizembe namna hii. Nilikuja kuamka ikiwa ni majira ya usiku saa 1. Nikaamka na njaa kali pamoja na uchovu kutokana na shughuli za kazini za siku ya leo. Ina maana Robi ndo kaninunia namna hii. Hakuna SMS wala phone call, yani wala simu iliyoingia kabisa. Jamani, nilizungumza nikiwa naikagua simu yangu ya mkononi. Hebu ngoja nimpigie my heart, huenda akawa amelala na sijui lolote. Sikutaka kupoteza muda, nikaanza kusaka namba ya Robi, lengo nimpigie. Kelele za hodi ziligonga, sauti zilisikika mlangoni. Moyoni mwangu nikajikuta na shauku ya kufahamu ni nani. Akili yangu yote iliwaza ni Robi na si mwingine. Kwa shauku nikanyanyuka na kuelekea mlangoni. Lo, nini wewe? Nikajikuta nikiuliza. Yes, ni mimi bosi, Jeremy akajibu. Ulichokisahau humu ni kipi? Nikauliza. Nilisahau simu juu ya meza madam, wakati nilipokuwa. Kabla hajazungumza nikamzuia. Nadhani unafahamu huwa sipendelei maneno mengi. Fuata ulichokisahau kisha uondoke mahali hapa. Sawa bosi, akajibu Jeremy kisha akaingia ndani. Muda wote kijana huyo akiwa anaitafuta alipoiacha simu yake, nilikuwa nimesimama mlangoni.
Nikiwa namsubiri atoke ili niendelee na mambo yangu. Wewe, ina maana humalizi tu? Hiyo simu uliweka wapi? Na una uhakika kama uliacha mahali hapa? Nikauliza. Nilipoona sijibiwi, nikaamua kumfuata ndani humo. Samahani bosi, simu yangu niliweka hapa. Nafurahi nimeiona, japo nimechukua muda mwingi kuipata. Samahani kwa kuchelewesha. Alizungumza Jeremy punde nilipoingia kwenye chumba cha wageni. Kula ufuta kwa wingi. Ni wazi huna kumbukumbu. Nilizungumza kisha nikatoka kwenye kile chumba cha wageni. Oh baby Robbie, nilizungumza kwa furaha punde nilipomkuta sebuleni kipenzi changu Robbie. Nilijikuta nikitabasamu, ni wazi nilimisi sana. Yes, ni mimi baby, akajibu Robbie. Nilikumisi sana kipenzi changu. Siku nzima sikuona simu yako baby wangu. Nilizungumza. Nilikuwa busy kidogo siku ya leo, si unajua kampuni si kitu kidogo cha kumiliki. Basi maongezi ya hapa na pale yasiyochosha kabisa yakaendelea, muda wote nikiwa kifuani kwa mpenzi wangu. Huyu anafanya nini mahali hapa? Nikiwa nimelala miguuni mwa boy wangu. Nikashtushwa na swali hilo kutoka kwake, tena akiwa na hasira. Niliponyanyua macho yangu nikagundua anamzungumzia Jeremy. Habari bosi, nilikuwa sijakuuliza wewe, kaa kimya tafadhali. Robbie akajibu kwa kufoka. Calm down baby. Huyu alikuja kufuata simu yake alisahau. So unajua leo ni siku yake ya kwanza. Ko nikaona nimleze mahali hapa ili afahamu mazingira, ili isinisumbue baadaye kuhusu kazi kabisa. Nikamjibu huku nikijibebisha mwenyewe. Ni sawa, haya wewe potea mahali hapa. Alizungumza Robbie kwa utii wa Jeremy akaondoka. Hakukuwa na haja ya kumkaripia namna ile kipenzi. Au huniamini eh? Wanawake mnaaminika, ni huyo ndo robo nisiyemwamini. Asije kanibia tunda langu tu. Akajibu kipenzi changu na kwa pamoja tukacheka sana. Kama mjuavyo kawaida ya wapenzi, kukawa na mivutano na mitekenyano ya hapa na pale mpaka tukajikuta kwenye huba lenye utelezi na makelele ya mahaba. Basi asubuhi nikaamka zangu nikiwa na uchovu. Si haba, shughuli na mikunjo ya jana ilisababisha yote yale. Nikajikuta nikitabasamu pale nilipoingia bafuni na kuanza kukitizama kioo. Namna Robbie anavyonimaliza kwenye 6 kwa 6. Najikuta siwezi kumsahau, namuwaza yeye tu muda wote. Upo sawa mama? Robbie akauliza punde alipoingia bafuni. Nipo sawa babangu. Michezo hapa na pale ya na viutani vya hapa na pale visivyoniudhi vikaendelea kati yangu na mpenzi wangu. Kabla ya kuoga tukapasha kidogo, kisha tukajimwagia. Tukatoka tukiwa wepesi mno. Kama mjuavyo mapenzi ni matamu, hasa mkiwa mnapendana, ndivyo ilivyo kwangu na bibi wangu Robbie. Majira ya saa 1:30 nikawasili kazini na kupokelewa na sekretari wangu Suzy pamoja na PA Jeremy. Kama ilivyo desturi, tulisalimiana kisha nikaingia ofisini kwangu. Madam, nimekuagizia kahawa, naomba uipokee, hii ni nzuri kwa afya yako. Alizungumza Jeremy punde nilipoingia ofisini. Sipendi kuingiliwa bila hodi ofisini kwangu. Waweza nikuta sina nguo ama la. Pili, sihitaji kahawa yako. Nimetosheka. Nilijibu, lakini mam, hakuna cha lakini. Nilizungumza, Jeremy akatoka ofisini akiwa ameshikilia kahawa ile mkononi. Si kwamba nilikuwa sina uhitaji wa kile kinywaji. Jibu ni hapana, ni vile tu sikutaka mazoea na huyu kijana. Anaonekana anajali, mtiifu na mstaarabu. Hivyo naogopa huenda moyo ukazama kwake. Najijua moyo wangu vema. Ukizingatia kipenzi changu hanipi muda na attention ya kutosha. Majira ya mchana nikapokea ugeni ofisini kwangu. Huyo hakuwa mwingine bali mamangu mzazi Margaret. Wow mami, karibu kipenzi changu. Asante mwanangu, vipi? Kazi zinakwendaje? Zipo vema tu mamangu. Sijui huko na mzee wangu mpoje. Tupo sawa tu, huba linazidi kukolea nazi. Si unajua mapenzi ya uzeeni tena. Yaani babako anajali mpaka anajali tena. Wallahi sikukosea kuchagua kabisa. Mama tena akaanza kutema nazi. Sasa nikatulia tuli nikimsikiliza. Karibu mama, waweza pata maji ama juice. Naomba uwe huru, nikuandalie tukiwa tumekaa na mama tukiongea. Jeremy akaingia na kuzungumza hayo. Muda wote mama hakujibu kitu zaidi, alibaki akimtizama Jeremy. Mama, kuna shida? Ikabidi niulize. Hapana. Ni vile umejipata mwanangu. Upo na dhahabu lenye mguu wa mtoto mbele yako na hulioni, unang'ang'ana na vipara tu. Mama. Jeremy, niletee juisi kwanza, nilizungumza. Nini mwanangu? Hivyo humuoni huyu kijana mbele yako kwamba anakufaa? Alijazia, na kwa namna anavyoongea anaonekana ana heshima sana. Sijui unakwama wapi. Unakazana na yule mvuta bangi wako. Mama, unaanza kunikera sasa. Unafahamu fika nampenda Robi na hujawahi kumkubali, sawa? Ila kwa nini usiheshimu maamuzi yangu na machaguo yangu? Kwa nini mama? Niliuliza. Kabla mama hajajibu, Jeremy akaingia na kinywaji, kamkabidhi mama pamoja na mimi, kisha akaondoka. Mama hakuacha kumtolea macho Jeremy. Sikutaka neno, nikamwacha tu. Haya, naondoka mwanangu, ila usiache kufuatilia ushauri wangu juu ya yule kijana, alizungumza mama. Sawa udugu, nikaitika, kisha tukaagana na mama yangu kipenzi. Yeye akaondoka nami nikarejea ofisini. Jeremy, we Jeremy. Naam bosi. Kwa nini unikaushe sauti namna hii? Sorry bosi, nilikuwa busy kidogo. Alijibu. Sina haja ya kusikia sababu zako ambazo hazina maana. Nini kilikufanya uje uingilie maongezi yangu na mamangu? We kijana. Sorry bosi, nilihitaji kumhudumia mgeni. Anakuhusu? Hapana bosi, sorry. Ni sawa, jiandae. Baadaye tutakuwa na safari ya kikazi. Nahitaji kuongozana na wewe kuelekea Chalinze, Pingo. Kuna miradi ya kuiangalia. Sawa bosi, I'm very sorry. Nenda. Kwa utii wa Jeremy akatoka mahala hapo, nyuma nikabaki nikiwaza maneno ya mama yangu kwa mbali kama kulikuwa na kaukweli fulani hivi. Saa 10 jioni nilipowasili, mimi pamoja na Jeremy tukaongozana kuelekea Chalinze Pingo. Muda wote huo tangu asubuhi sikupata simu yoyote kutoka kwa kipenzi changu Robi, na hata nilipoingia au kumtumia message hakujibu kabisa, hivyo nikajikuta na mawazo sana. Bosi, tumefika Pingo, naomba tushuke, alizungumza Jeremy, ndipo aliponishtua kuwa tumefika mahala hapo. Ili ni lazima kushuka, na kwa pamoja tukaelekea kukagua miradi. Yaani mradi huo uliochukua lisali moja kuhakiki kila kitu kipo mahala pake. Nimechoka Jeremy, nahitaji kwenda kupumzika, ila nitafurahi zaidi kama tutaelekea klabu. Nahitaji kurefresh kidogo. Una uhakika bosi na maamuzi yako? Jerry aliuliza. Nina uhakika, si chizi mimi na sipendi kuulizwa mara mbili mbili kama mtoto mdogo. Sawa bosi, akajibu. Kisha safari ya kurudi Dar ikaanza. Majira saa 2 usiku tukawasili Dar kwenye klabu fulani hivi nisiyoifahamu kwa jina. Sikutaka kunywa, nikaangalia kwanza simu yangu, nikajikuta nikipata huzuni nilipoona kipenzi changu Robi hajanitafuta kabisa. Hii si mara yake ya kwanza kuto kunizingatia, na badala yake huja akinihitaji kimwili tu ama kiuchumi. Hii hali inaniumiza mno. Nikasogea kaunta na kuanza kuagiza vinywaji. Si unywaji nikajikuta nikinywa kwa fujo sana. Yaani si konyagi, smart gin, double choice zote na mix ili kupunguza mawazo. Lakini hata baada ya kunywa yote hayo ilikuwa ni hola, mawazo yakawa yanazidi tu. Jeremy alipoona anazidiwa na kuanza kukatika ovyo, akanibeba kwa nguvu kisha akakodi chumba mahala hapo na kunipeleka chumbani humo. Oh, ni Robi huyo mpenzi wangu. Yaani hujui tu nilivyokumiss hapa. Nipo na nyie kama zote. Njoo basi kipenzi changu, nilizungumza pindi nilipoingizwa chumbani na Jeremy. Bosi, ni mimi Jeremy, PA wako, si Robi. Jeremy alizungumza. We ni Robi bwana, hebu sogea basi, nina hamu mwenzio. Leo nataka unanilio kama unavyofanyaga. Robi. Nikaanza kumvuta kijana wa watu, japo akawa anajitahidi kukataa, ila sikuacha kumvuta. Nikafikia hatua ya kuanza kumvua nguo kwa nguvu. Bosi, hapana, hii sio sawa. Utanifukuza kazi siku ya kesho kama nitakubali kulala.
Na wewe, alizungumza Jeremy. Kazi? Kazi ya nini na wewe ni bwana wangu Robbie? Hebu njoo bwana. Nilizungumza hayo huku nikiingiza mkono ndani ya boxer ya Jeremy, ambayo kwa muda huo nilidhani ni Robbie. Ah, mambo yangu haya. Nikamvuta Jeremy karibu, akaelewa kodi. Nikaanza kumpapasa mkaka wa watu aisee, pombe hizi. Sijui hata ilikuwaje aisee, nipo nasimulia, ila kila nikikumbuka hiyo siku naishiwa pozi tu. Baby, nipo tayari, naomba jamani. Naomba baby, tafadhali. Nikaanza kupiga kelele. Waswahili wanasema mtoto kautaka. Yaani ile mtoto kauta, mtoto kauta. Ah, nachoka mimi. Hapo nipo hoi, yaani nimezidiwa balaa. Nataka kweli walau nishughulikiwe basi. Hapana bosi, siwezi. Wewe ni bosi wangu tafadhali, alizungumza Jeremy. Huwezi nini? Nifanye kama siku zote bwana Robbie. No bosi, akajibu kisha akanyanyuka juu. Yaani alikuwa juu yangu akanyanyuka. Sikutaka kuelewa, nikaanza kumvuta vuta, yani pombe hizi. Tusisikie tu kwa majirani, kama huwezi usiziguse tafadhali. Sijui nini kiliendelea, nikajikuta nimepitiwa na usingizi. Asubuhi majira ya saa 4 nikaamka, nikamkuta Jeremy amekaa pembeni yangu. Wewe unafanya nini hapa? Niliuliza. Hapana bosi, sio hivyo unavyofikiria, alijibu Jeremy. Sio hivyo kivipi? Nikauliza huku nikijikagua kifuani. Nilipogundua nipo uchi, sina nguo. Nikapiga ukunga, yala! Nakwambia utanitambua mimi ni nani siku ya leo. Sikufahamu kama una tabia za kipuuzi namna hii Jeremy. Wewe unakunibaka mimi kweli? Eti Jeremy? Hapana bosi, sijakufanyia hivyo. Mimi si kijana wa namna hiyo, tafadhali. Jaribu kukumbuka please, alizungumza Jeremy. Kwa muda huo sikuonesha kumuelewa kabisa. Nikanyanyuka na shuka langu gubigubi, nikamvaa na kuanza kumkunguta makofi. Kijana wa watu akatulia tu, nimfanye nitakalo. Nikaendelea na zoezi hilo mpaka nikajiona basi inatosha. Ikabidi nimwache nikae sasa. Nikaanza kulia hapo na kulaani na kumlaumu. Sikuamini kama nimeingiliwa na mfanyakazi wangu. Listen bosi, sijafanya hivyo, naomba unielewe tafadhali, Jeremy alizungumza. No, please Robbie. Nilipotamka jina hilo nikahisi kama kuna mambo yananiingia kichwani. Robbie, hivi Robbie yupo wapi? Nikajiuliza. Nilipoona sipati majibu, nikanyanyuka na kuanza kuitafuta simu yangu ilipo. Nilipoipata nikaanza kuikagua sehemu za message pamoja na missed call. Sikuambulia ujumbe wote kutoka kwa mpenzi wangu huyo. Maana kabla sijamaliza kuzungumza nikaanza kuhisi maumivu ya kichwa. Nikajikuta nikigusa kichwa, yani kama kinataka kuchomoka hivi. Yani kichwa kinanigonga mithili ya mtu anayegongelewa msumari na nyundo. Kichwa kinaniuma sana jamani. Sijui nina shida gani, nilizungumza. Sifahamu yaliyojiri, nikajikuta nimeamkia hospitali nikiwa na uchovu wa hali ya juu. Nilipoangaza pembeni nikamwona Jeremy akiwa amejiegesha pembeni, yani pembeni yangu. Huyu mwanaume sijui ana nini jamani. Ananifuata kila niendapo, sijui anataka nini. Mungu wangu, ni nini nilifanya mimi lakini usiku ule? Nikajiuliza. Ni wazi kwa muda kichwani kumbukumbu zilisharejea kwangu. Nikabaki natizama pembeni huku nikiona aibu kumwangalia Jeremy usoni, ingali nilimshutumu kanibaka usiku ule. Upo salama bosi wangu? Aliuliza Jeremy. Nipo salama tu, nikajibu nikiwa nimetizama pembeni. Hali ya siku nzima ikawa hivyo tu, sikuwa na nguvu za kumtazama kijana huyo. Shaini mimi nisiyekuwa na mfupa wa aibu. Eti leo naogopa kumtizama mtu usoni. Nimekuletea supu hii hapa, itakufaa kwa hangover, alizungumza Jeremy. Asante sana, nikajibu kisha nikapokea na kuanza kuinywa. Muda wote kijana wa watu alikuwa akinishangaa kwa namna hata kumuomba nilipokuwa nikatamani msamaha, ila ndo hivyo. Naona kama nitashusha brand yangu, yani hata sielewi. Basi nikamaliza kunywa ile supu kisha nikajiandaa. Nikamwomba Jeremy tuelekee ofisini, maana siku ya kazi pia, na kama mjuavyo kazi ni kipaumbele zaidi kwangu.
Bosi, upo sawa kweli? Naona tuondoke baadaye kidogo, alizungumza Jeremy. Nilijibu sawa. Yaani sijui hata nilikuwaje. Nikajikuta lolote sawa tu. Sijui ni aibu ama la. Basi tukakaa pale hadi majira ya saa 10 jioni, muda wa kazi ukawa ushaisha. Ila nikataka kwenda kazini tu walau nikaangalia mazingira kisha niondoke. Niliongea na Jeremy maana yeye ndo dereva wangu, hakupinga akakubali. Kisha tukaanza safari ya kuelekea ofisini. Saa 10:15 tukafika ofisini kwangu hapo Mikocheni B, na wala si mbali hivyo. Tulipofika tukazama ndani, nikakutana na wafanyakazi wangu wakiwa wanajiandaa kuondoka, maana muda wa kazi mwisho ni saa 10 tu. Habari madam, wakanisalimia nami nikaitika, kisha nikawapita. Walitegemea huenda ningewagombeza kwa kuondoka mapema. Huwa mara nyingi napendelea waondoke saa 11, ila leo nikawa tofauti. Yaani kwa kifupi mimi nimevurugwa tu. Nikapandisha ofisini huko, nikakaa kwenye kiti. Nikashika mafaili yangu aliyokuwa ameyaleta Suzy. Nikaanza kuyapitia yale mafaili moja baada ya jingine. Niulize sasa, hata nakumbuka nini nimekiona kwenye hayo madude, sijui mafaili? Ni hapana, sina kabisa nachokikumbuka, ni kuchoka na kuvurugwa tu. Nilipoona napoteza muda, nikamwita Jeremy anipatie simu yangu. Akanipa, nikafungua SMS na missed call, ila sikuona dalili ya Robi kunipigia kabisa. Nikajikuta nazidi kuwaza mimi mwenzenu, ni mawazo tele tele. Nikaamua kunyanyuka na kuelekea nyumbani tu, sikuhitaji tena kubaki mahala pale kujiongezea stress. Nikawa naamini huenda nikifika huko nitamkuta mahabuba wangu, lakini subiri, labda ananifanyia surprise tu. Bosi, naweza kukupeleka nikiwa natoka? Jeremy akaniuliza swali hilo. Hapana, pumzika, nitakwenda mwenyewe, nilimjibu, kisha nikampatia pesa ya nauli, then nikapanda gari kuelekea nyumbani kwangu. Hapo njia nzima namuwaza Robi tu. Yaani huyu Robi, Robi. Hapana jamani. Inatosha. Nikafika nyumbani baada ya nusu saa. Huko nikazama zangu chumbani, lengo ni kumpata Robi ila sikumuona. Nikarudi sebuleni, nikakaa hapo, mawazo yapo mbali, nawaza vipi kama tayari kaniacha na mimi tayari nimezama kwake. Ni miaka 3 tupo kwenye mahusiano, ila naona kama ni mimi ambaye nipo kwenye mahusiano na yeye na si yeye aliyekuwepo kwenye mahusiano na mimi. Tuachane na hayo basi, nikakaa mwenyewe kwenye sofa, nikaanza kuchezea simu yangu na kuperuzi hapa na pale. Nitafanyaje sasa? Huenda nimeshaachwa mie. Nikiwa nimekaa sina hili wala lile, nikashangaa nimezibwa macho kwa nyuma. Nikaanza kuwaza ni nani anayenifanyia madudu haya. We mpuzi nisiyekujua jina, naomba uniache. Nimeachwa na mpenzi wangu wa maisha. Kama na wewe umeachwa au umevurugwa, tafadhali niachie, niagize kinywaji tufarijiane. Nilizungumza. Unasemaje Shine? Nikaulizwa. Niliposikia hiyo sauti nikageuka, kisha nikamwangalia ni nani. Sikuwa naota wala sikuamini kama ni Robi wangu amekuja jamani. Niliacha yote pembeni, nikamkumbatia na yeye akanikumbatia. Baada ya hapo tulikaa kwenye kiti, mimi nikajilaza kifuani kwa bebi wangu. Alafu nikamuuliza, hivi ulikuwa wapi siku zote na kwa nini hukunipigia? Yeye akanijibu eti alikuwa busy na kazi, si unajua mambo ya madini kule hakuna mtandao wala nini. Mimi nikasema ni sawa, pole na kazi kipenzi. Akajibu pole na wewe. Mimi nikasema asante, ila nimekuletea keki baby, si unajua leo ni siku yetu ya anniversary, yani tumetimiza mwaka wa 3 leo. Nikashangaa, sikuamini kama atakumbuka jambo hilo, maana hata mimi binafsi nimesahau kabisa. Basi nikamkumbatia mpenzi wangu, tukakata keki kidogo, kisha tukala. Alafu baada ya hapo tukaoga, nikaliwa na mimi. Guys, usiku sasa nashangaa nikiwa nimelala na Robi, tukiwa tayari tumetoka kwenye 6 kwa 6. Akili yangu yote inamuwaza Jeremy. Yaani nawaza vile namna nilikuwa nikiforce anilale na yeye akawa anakataa. Sikuacha kuwaza ule mguu wa mtoto wa mtarimbo wa Jeremy. Niliuona basi nikajikuta na data kabisa. Jamani, sijui ni nini au ni mwanamke wa aina gani? Siamini yani. Nipo na mpenzi wangu ila nawaza yote hayo jamani. Na ukizingatia mkazano wa mchezo wa kikubwa tayari sasa nina shida gani? Mimi hata sielewi, ila ndo hivyo.
Basi asubuhi nikaamka zangu, hapo nimechoka balaa. Kama mjuavyo purukushani za kwenye mechi za usiku na mikunjano inavyoathiri miguu. Nikatamani hata nisiende kazini kwa namna ya ile uchovu. Ukizingatia na zile pombe za juzi bado zipo kichwani, na mimi sio mtu wa pombe jamani. Shida ikaanzia hapo. Basi nikajikaza kujiandaa mwenyewe, nikaingia bafuni na kuoga. Muda wote huo Robi bado amelala tu. Nilipotoka bafuni nikamwamsha kipenzi changu. Nilipohakiki ameamka, nikaendelea kujiandaa. Majira saa 1 kasoro nikiwa tayari nimemaliza kujiandaa, basi nikamwaga kipenzi changu Robi ambaye kwa muda huo alikuwa bafuni. Mimi nikaondoka. Sikuwa na wasiwasi wowote na mpenzi wangu huyo kubaki pale nyumbani kwangu, maana mara zote huwa inakuwaga hivyo, ukizingatia nina mahusiano naye ya miaka 3. Saa 1:30 nikafika zangu ofisini. Mara nyingi huo ndo muda ambao nawasili kazini hapo. Basi nikaingia ofisini. Hapo nikawasalimu Jeremy pamoja na Suzy, kisha nikazama ofisini kwangu na kufanya ibada. Hodi bosi. Karibu. Bosi, kuna kikao na mratibu juu ya mradi wa Chalinze Pingo. Hivyo kuna documents uliondoka nazo jana, tunahitaji kuzitumia juu ya mradi huo, alizungumza Jeremy. Oh, okay, I think zile nyaraka nimesahau nyumbani, hivyo naomba tuzitumie muda mwingine ili tusichelewe kwenye kikao cha leo. Sawa Jeremy? Nilimuuliza, akaniambia sawa bosi. Okay, tunaweza kwenda. Mimi na PA wangu tukaongozana kwenye kikao hiko juu ya mradi huo. Upande wa nyumbani kwangu anaonekana Robi akitafuta tafuta vitu na kuvuruga kwenye sehemu ambapo huwa anaweka nyaraka zangu au documents zangu za kazi. Baada ya dakika kadhaa Robi alionekana ametulia, kisha akaachia tabasamu usoni mwake, mkononi akiwa ameshikilia karatasi ambazo hazikujulikana. Upande wangu ofisini kikao kikaendelea vyema kabisa, japo nikashindwa kusaini mkataba na wenye mradi wa viwanja huko Pingo kutokana na ukosefu wa dokumenti hizo muhimu. Jeremy, nahitaji unipeleke nyumbani sasa hivi. Nimechoka sana siku ya leo. Nahitaji kupumzika mapema. Sawa bosi, alijibu Jeremy, kisha akanibebea mkoba wangu na safari ya kwenye gari ikaendelea. Kwa vile ni ajabu, sikushangaa namna wafanyakazi wangu walivyokuwa wakinishangaa sana. Si kawaida yangu kuondoka mapema namna ile. Wapo waliodhani huenda ni mjamzito na hiyo ndo sababu ya kuondoka mapema, kama mjuavyo uvivu wa watu hao. Yote hayo niliyafahamu, ila cha muhimu kwangu ni kupumzika, mengine hayana umuhimu namna hiyo. Majira ya saa 8:30 tukawasili nyumbani kwangu, hapo nikiwa nimechoka kisawasawa. Sijui hali hiyo ilitokea wapi. Jeremy, tangulia na kuja. Inamaanisha nisaidie kuweka mazingira sawa humo ndani. Ni wazi nafahamu fika akili za Robi, endapo akiondoka huwa haachi mazingira katika hali ya usafi. Na kwa namna nilivyochoka nisingeweza kusafisha, hivyo nikahitaji msaada. Jeremy akatii na kuingia ndani humo. Ilimchukua muda kukamilisha baada ya takriban lisali moja. Akaniita, nikaingia ndani. Huenda ulipangiwa kufanya kazi na mimi. Na una vipaji vingi, ajabu sana una uwezo wa kusafisha, naweza kusema umenizidi mimi. Nilizungumza. Asante bosi, alijibu Jeremy kisha akataka kuondoka. Oh Jeremy, baki kidogo walau tupate kinywaji kwanza. Hapana madam, nina kibarua nahitaji kuwasili. Ama la sitopata hela ya chakula cha usiku. Ni sawa, nilijibu kisha nikampatia 100,000 nikiamini nitamsaidia. Cha ajabu akarudisha akidai bado ana ile hela niliyomkabidhi jana kama nauli. Ingawa sikuacha kumlazimisha aipokee. Akaikataa, sikuwa na budi kubaki nayo. Alivyoondoka nikazama chumbani. Nikashangazwa na nilichokiona. Robi, ni wewe jamani? Nikauliza pale baada ya kumkuta kipenzi changu Robi akiwa ameshika simu anaichezea pembeni akiwa na makaratasi ambayo kwa mbali nikaweza kuyatambua ni makaratasi ya aina gani. Siwezi kumtilia mashaka ama la nitaharibu penzi letu sisi. Ni mimi Shaini wangu, alijibu. Mbona uko hapa sasa hivi? Nilimuuliza. Akanambia vipi, hukuhitaji niwepo mahali hapa ama hujapendezwa na uwepo wangu? Ninaweza kuondoka pia bila kujali, alizungumza Robi. Hapana baby, tusifike huko. Sasa na wewe ni vile tu nimekuzoea muda kama huu.
Unapaswa kuwa kazini, ila nashangazwa mpaka sasa upo hapa nyumbani na inaonekana hujatoka kabisa siku ya leo. Ndio maana nikauliza, ila si jambo la kukasirika mpenzi wangu. Si unajua nakutakia mema basi. Nikajieleza pale kama mwizi kafumwa na polisi anaiba madafu ya 500. Sawa baby, nimekuelewa. Najua vile namna unanipenda na unapenda nifanye kazi. Robi alizungumza. Sawa baby, vipi sasa na hayo makaratasi kipenzi? Nilimuuliza. Yes, hilo ndo la muhimu sasa. Yaani mpenzi, nina dili nono, sio poa. Zingatia neno sio poa. Cheka basi my baby. Basi mimi nikaanza kujichekesha hapo. Lengo nipewe hilo dili. Mwenzenu, when it comes to money, ni kitu ambacho napenda na siwezi kukiepuka ikiwa mbele yangu. Niambie baby. Nakusikiliza, nilizungumza. Sasa kipenzi changu Shine, mimi nimepata wazo. Wazo gani hilo baby? Akaniambia nilikuwa natafuta document yangu ile niliyokuachiaga last time. Sasa nikakutana na hii document yako, ili nikajikuta naingiwa na idea fulani hivi ya kinyamwezi mpenzi wangu. Idea ipi hiyo kipenzi? Nikauliza kwa utulivu. Kuna mradi mmoja hivi Shine kipenzi changu, upo huko huko Chalinze, Pingo. Ni mradi handsome balaa. Yaani square meters nyingi alafu hela ni kidogo tu. Tofauti na hii naona kama utapata hasara tu baby. Robi alizungumza. Niambie. Unanifanya niwe excited. Sasa huu mkataba ni wa milioni 100 ila unapata eneo dogo. Ila kuna huu unatoa milioni 80 tu, unapata eneo hilo hilo. Hizo 20 ambazo zinabaki unazisave kwenye mambo mengine. Au unaonaje baby wangu? Akaniuliza Robi. Hapo nishapagawa na hilo punguzo la bei, acha tu. Naona imekaa poa baby, ila naomba details zaidi na nahitaji kufika eneo hilo kuthibitisha. Nilimjibu. Akanambia sawa, ila ina maana huniamini kipenzi changu? Mimi si mtu mbaya na nafahamu vizuri hilo eneo. Nimeshafika, nimelichunguza. Hapa cha muhimu ni kupeleke tu ofisini kwao, ulipe hela au kalipie huko upate eneo lako husika tu. Alijibu Robi. Sawa, sawa, nahitaji kuliona, lakini walau nilipie na nilijue. Nilizungumza hivyo. Tuna miaka 3 Shine, ina maana huniamini si ndio? Unahisi nitakuibia sio? Robi aliuliza. Hapana baby, nakuamini. Huniamini Shine, ndio maana unalalamika. Unahisi nitakuibia. Sawa bwana. Sio hivyo kipenzi. Nakuamini. Usiniune basi. Nikaingia jukumu la kumbembeleza tena hapo, nikamfuata, nikamkumbatia kwa nyuma, nikampetipete hadi tukajikuta tupo kitandani ndani ya 6 kwa 6 mchana kweupe. Ile ratiba ya kupumzika ikafa yote. Badala yake nikaukorofisha tena mwili pamoja na via vya uzazi. Basi baada ya 6 kwa 6 na mzee baba tukaelekea bafuni kuoga, kisha tukaenda sebuleni. Hapo nikamuuliza kipenzi changu anataka kula nini ili nimwagizie, maana mambo ya kupika mie sipendagi kabisa. Yaani nihangaike kutafuta hela, halafu nihangaike pia na kupika nyumbani. Sijui kushika nyanya, mie hapana jamani, siwezi hayo maisha. Basi akasema anataka kula pizza, nami sikuwa mchoyo, nikamspoil. Nikamwagizia pizza huku nikajilaza kifuani kwa kipenzi changu, tukiwa tunasubiri huo msosi uje. So baby, lile dili ni la uhakika kabisa. Unanihakikishia hakuna pinda pinda wala migogoro? Niliuliza. Akaniambia niamini baby wangu, mradi umenyooka sana. Alijibu Robi. Sawa, basi utanipa information za ziada. Akaniambia upo seriously Shine? Nikamwambia ndio baby. Basi hapo nikaanza kupewa mabusu hapa na pale. Yaani ni kama akawa na furaha ajabu. Muda huo huo Athmani kichwa wazi naye akasimama basi akanigusisha hapo mie, nikaambia tule kwanza. Ukizingatia bado vyombo vya uzazi havijatulia, kuna moto bado. Akasema sawa, japo kishingo upande. Kama mjuavyo wanaume wanavyopenda michezo ya kikubwa, kuliko hata kula. Hivi nyewe wanaume mpoje lakini? Mnijibu hapo kwenye comments. Yaani kwa nini mnapenda huku chini? Yaani mwanaume unaweza kumnyima hata chakula, ila huku chini, yaani hata kama ana njaa kiasi gani, lakini huku chini, nyie mnapenda sketi bwana. I don't know why. Anyways, tuendelee kuishi hivyo hivyo.
Baada ya muda chakula kikaletwa, nikakiweka kwenye sahani, kisha tukaanza kula. Basi tukala hapo. Tulipokaribia kumaliza michezo hapa na pale ikaanza sasa ile kulishana, kupigana, na maanisha michezo ile isiyoumiza japo inachosha. Michezo hiyo ikaendelea hadi tukazama mchezoni tena. Jamani, mwanaume hachoki huyo. Naona kama anataka kuchokonoa mji wa uzazi. Asubuhi kawadia kama kawaida, nikajiandaa, nikawahi, nikamwamsha kipenzi changu Robi amke, maana alisema leo ndo yaweza kuwa siku ya ile kazini. Baby amka, tunachelewa kwenye lile dili, mimi natangulia, utanikuta ofisini. Kanambia sawa baby, nakupenda Shaini wangu. Nakupenda pia baby. Nikajibu kisha nikaondoka. Nilipofika nje nikashangaa baada ya kumkuta Jeremy akiwa amefika na nisubiri nje kwenye parking. Hello Jeremy, umekuwaje upo hapa kwa muda huu? Yes hello madam. Yes hello madam, nimekuja kukuescort, yaani kukusindikiza kazini. Siku ya leo nimeamka mapema sana, nikaona si mbaya kukupeleka. Alijibu, ni sawa, ila tambua huwa sipendelei mazoea katika kazi. Hivyo usifanye kwa kujisikia ama la. Ufanye hivyo kila siku na si kwa kuvizia. Nilizungumza. Sawa madam, nimekuelewa. Alijibu Jeremy, kisha tukaelekea kwenye gari na safari ya ofisini ikaanza. Baada ya muda tukafika ofisini, hapo ikiwa ni saa 1:15 hivi. Nafurahi siku ya leo tumewahi sana kazini. Hii itatusaidia kufanya kazi kwa ufanisi. Huwa naamini sana kwenye swala zima la kuwahi kazini kuliko chochote. Nilizungumza kisha nikaelekea ofisini, nikimwacha Jeremy nje ya ofisi. Nilipomaliza kusali, Suzy sekretari wangu akaingia na kunikabidhi mafaili ya siku ya leo pamoja na ratiba. Asante, ila kwa leo nitabadili ratiba. Kuna mradi mpya nitakwenda Nairobi pamoja na Jeremy kuangalia. Nilizungumza. Sawa madam, nimekuelewa, alijibu Suzy kisha akaondoka na kumwamuru Jeremy aliyesimama mlangoni aingie. Bosi, samahani, naweza kupata muda wa kuongea na wewe kidogo? Alizungumza Jeremy. Kama ni la muhimu zungumza, na kama si la muhimu basi sihitaji kusikia kabisa. Ni la muhimu. Kabla Jeremy hajamalizia kuzungumza, akaingia kipenzi changu Robi, akanisogelea na kunikumbatia. Baby, inatosha sasa jamani. Nilizungumza baada ya kuona hali inazidi, endapo nisipokuwa serious basi Robi hataweza kujizuia kabisa. Namuelewa, huwa ana mapepo ya ngono sometimes. Shaini, kidogo tu tafadhali. Naomba unipe kidogo tu nipashe moto kichwa changu. Si unajua ni mambo yangu eh? Robi alizungumza. Naelewa vizuri baby, ila usijali, tukitoka kwenye hiyo issue tu mapema sana tutaelekea nyumbani, nije nikupe mpaka nikupe tena. Nilizungumza, kanaambia sawa baby, ila kabla hajamaliza kuzungumza Jeremy akafungua mlango na kuingia ndani. Unaingiaje bila hodi humu ndani? Nyumbani kwako humu au? Robi alimuuliza Jeremy. No boss, but kuna taarifa za muhimu sana nahitaji kukupatia. Alizungumza Jeremy. Ongea, Robi akajibu. No, calm down baby. Sawa eh? Naomba nimsikilize. Nilizungumza. Okay. Bosi, kuna issue kwa wawekezaji wa kule Chalinze Pingo. So wameomba tuonane nao asubuhi ya leo. Sawa, tutakwenda. What about me baby? Vipi kuhusu mimi? Nimeacha usingizi wangu, kazi zangu, nimekuja mahala hapa kwa ajili ya ile issue. Sasa nasikia unaondoka. Kivipi hapo? Robi aliuliza. Calm down baby. Hawa miradi ni nusu saa tu na unaona nao sio muda mrefu na wala si mbali, ni hapo tu Masaki. I think nitakula nao lunch ili tumalizie hili, na kama ujuavyo hatuwezi kuinvest kwenye mradi ule ulioniambia kabla hatujamalizana na huu mradi wa zamani. Nilizungumza kwa mbali nikamwona Robi akitabasamu. Sawa baby, kama ni hivyo mimi nitasubiri, utanikuta hapa hapa. Alijibu Robi. Sawa baby, nikambusu. Kisha nikatoka na Jeremy kuelekea huko kwa hao wawekezaji. Nikiwa kwenye gari muda wote Jeremy alikuwa kama ananiangalia hivi kwa kuibia sana. Kwa muda huo nilikuwa nimekaa nyuma ya gari, hivyo nilikuwa nikimuona vyema. Kama una jambo la kuniambia sema na kusikiliza. And I think ulinifuata kunielekeza jambo. Nikakupuuza, hivyo waweza kuniambia Kwa sasa. Nilizungumza. Hivi bosi, ni kweli unakwenda kucancel huu mradi kwa ajili ya mradi ambao hujauona kwa macho? Unamwaminije lakini mpenzi wako? Unasemaje wewe? Na unamaanisha nini? Kwanza wewe ni PA tu. Unaelewa nini kuhusu wawekezaji wa mamilioni ya hela? Huna ambao unalifahamu zaidi ya kuendesha gari na kucheza na kompyuta basi. Hebu endesha gari huko. Nilijibu kwa ghadhabu kisha nikanyamaza. Sawa bosi, naomba nikupe ka clip kidogo tu kisha tuone utasemaje. Alizungumza Jeremy kisha akanipa simu yake. Ni nini hiki? Na wewe? Niliuliza. Angalia tu madam. Ni issue ya muhimu, alinijibu Jeremy. Ndipo nikapokea ile simu na kuanza kuangalia nini kinachoendelea simuni. Nilichokiona sikutegemea kabisa. Sawa, lakini hiki si kitu cha ajabu na wala hakimaanishi kitu kabisa. Hivyo haina haja ya kunionyesha huu upuuzi. Na nimekwambia sihitaji unifuatilie maisha yangu wala mahusiano yangu kwa sasa. Yaani ndo hivyo, full stop. Nikamjibu Jeremy hapo kichwani, nafahamu kabisa kuna kitu hakipo sawa. Kwenye ile simu ya Jeremy nilifuatilia, nilifanikiwa kumuona Robbie akiwa ofisini kwangu akihangaika kutafuta baadhi ya documents kwenye shelf yangu. Sikushangaa sana kwa kuwa anajua password yangu na huwa simfichi kabisa mambo yangu. Huwa tunaishi kama wanandoa tu. Japo hapo akili ikagonga kengele, ikagonga kichwani mwangu. Kila nikikumbuka nimemwona akizifuatilia documents zangu zenyewe ambazo zina mikataba yangu ya siri, naishiwa pawa kabisa. Labda huenda anahitaji tu kuhakiki kazi za mpenzi wake. Kwanza najua huyu ananipenda, hawezi kunifanyia namna hiyo. Nikajiongelesha hapo kimoyo moyo. Bosi, ninalokuambia ni ukweli na ambalo umelishuhudia ni kweli pia, alizungumza Jeremy. Sawa, kwa hiyo unatakaje? Kwanza nani kakupa ruhusa ya kuseti kamera kwenye ofisi yangu? Hujui kama mimi ni bosi wako? Vipi ukikutana na machafu yangu nikiwa navua nguo je? Au unataka kuona uchi wangu? Nikauliza hapo nishampandia hasira kama zote. Maneno ya Jeremy yalishaanza kuniingia, nikajikuta namwagia ya hasira zangu zote. Jamani, kama hujawahi kuwa na akili ya sintofahamu, huwezi kunielewa hili ambalo nalisema kabisa. Halafu alichonitia hasira Jeremy ni hakuwa akijibu kabisa, alikuwa kimya. Yaani kana nahisi kama anadharau. Yaani nikabaki namwangalia tu, natamani hata nimpige, ni vile nguvu sina. Nikabaki namtizama tu akiendesha hilo gari. Boyfriend wako, namaanisha bosi wangu mwingine, ana mpango wa kudhulumu. Yaani hilo dili alokuambia halipo na wala halijawahi kutokea. Tafadhali naomba unisikilize. Ninakwambia madam, nakutakia mema daima, si mabaya, alizungumza Jeremy. Na kuaminije? Na nani kakupa ruhusa ya kumwongelea mpenzi wangu kwa namna hiyo? Unamjua wewe kuliko ninavyomfahamu mimi ama? Niliuliza. Hapana madam, ila tafadhali naomba unisikilize. Naomba kama itajulikana na kuongopea, basi nipo tayari kuacha kazi kabisa, alizungumza Jeremy. Niliposikia upo tayari kuteketeza kazi yake ili tu anioneshe mimi ushahidi wa mambo, basi walau nikaona huyu mtu huenda akawa yupo serious, basi acha nimpe nafasi tu. Sawa, na ikiwa si kweli nitakufukuza kazi hakika bila huruma kabisa, nilizungumza. Akanambia sawa bosi. Kwa hiyo unataka nifanyaje? Nilimuuliza Jeremy. Kwanza akashusha pumzi, halafu akasema, madam, naomba hili dili la Chalinze tusili cancel kabisa. Tuongee nao tu kwenye simu. Na kwa vile bado hawajafika basi naweza kuongea nao tu. Tukaendelea na hili dili. Na yote haya Robbie boyfriend wako hapaswi kujua, alizungumza. Nikamuuliza kwa nini asijue, hivyo una nini? Akaniambia sina nia mbaya ya kuharibu mahusiano yenu kabisa. Lengo langu ni kukuokoa na hasara kubwa iliyoko mbele yako. Sawa, nitafanya hivyo. Ehe, kingine? Kubali kufanya naye dili alilokuambia. Ukimaanisha kwamba? Nikauliza, maana alishaanza kunichanganya mafaili sasa. Na maanisha hilo dili tutakubali kufanya naye ili kumzuga tu asifahamu jambo lolote ambalo linaendelea, ila baada ya mpango huu kufanikiwa tutamkamatisha kwenye vyombo vya usalama kwa ajili ya ulinzi wako na mali zako. Mimi naona hivyo madam, akazungumza Jeremy. Sawa, nimekuelewa.
Tutafanya hivyo. Nashukuru madam kwa uelewa wako. Sawa, turudi. Nikajibu, kisha safari ya kurudi ofisini kwangu ikaendelea. Tukiwa njiani nikawapigia watu wa mradi na kuomba tukutane siku nyingine kwa ajili ya kusaini mkataba wa mauziano. Kisha nikaanza kufikiri ikiwa ni kweli kwamba huyu kipenzi changu Robi ana nia ya kunifanyia huu dhulumaji, nitachukua uamuzi upi? Baada ya nusu saa tukawasili ofisini nikiwa na Jeremy upande wangu. Mara zote nikawa namwangalia Jeremy mara mbili mbili, nisiamini ni nini nakiona mbele yangu. Nikajikuta nikipata na wasiwasi. Ukweli ni kwamba sitamani ishu ya Robi na ule mradi kweli. Nampenda sana Robi na sijawahi kufikiri kama atakuja kunifanyia baya lolote kwa namna ambavyo ninamwamini. Ni heri iwe uongo tu mara mia nimfukuze kazi Jeremy kuliko kuachana na Robi ambaye namtegemea mume wangu mtarajiwa. Basi tukazama ofisini mimi na Jeremy. Huko tukamkuta Robi akiwa amekaa kwenye kiti changu akizunguka zunguka tu. Aliponiona tu nimeingia akaniita, "Oh my love, upo sawa kweli?" Mimi nikajibu ndio, kisha nikamsogelea na kumkumbatia kipenzi changu. Moyoni na wasiwasi balaa, hadi nikaa kama na sweat hivi. Kwa mbali kama kagundua hivi akaniuliza, kwani kuna nini kimetokea huko mlipokwenda, mbona kama haupo sawa? Au hao watu wa mradi wamekujibu na kukuendesha vibaya? Nikamjibu hapana baby, nahisi kama nakaribia kuingia period. Kabla sijamaliza kuzungumza, Robi akaamrisha Jeremy aondoke mle ofisini. Nahisi hakutaka asikie nini nataka kusema. Basi Jeremy alipoondoka nikaambia Robi, nahisi kama nakaribia period mwenzio, basi nahisi maumivu ya tumbo na hasira hasira tu. Nikaambia yeye, akasema pole kipenzi changu, utakuwa sawa. Ila kwa sasa wawekezaji wa ule mradi alioniambia wapo wananisubiri, hivyo niongozane naye huko mahali walipo. Nikajibu sawa, ila kwa kiasi fulani nikaanza kuamini maneno ya Jeremy. Nikahisi huenda ni kweli kwa namna ambavyo ananiamrisha amrisha kupeleka mambo haraka. Basi tukaongozana hadi mahali ambapo kuna hawa wawekezaji. Hatukuwa peke yetu, tulimchukua Jeremy kama dereva wetu. Muda tukiwa njiani, Jeremy alikuwa akiniangalia kwa wizi wizi. Huenda akahisi nitazidiwa ama la. Nitamueleza Robi ukweli. Basi tukawasili hapo Kimara, tukakaribishwa kwa bashasha, kisha tukaingia ofisini humo. Jeremy akabaki nje akitusubiria. Ndani ya ofisini tukakutana na mkaka, tukasalimiana naye, kisha akanipa maelezo na maelekezo kuhusu hilo eneo pamoja na gharama na mkataba wa kila kitu. Nikajibu sawa, mimi nipo tayari kuwekeza na kununua hilo eneo, ila kwanza sijisikii vyema, naomba nitafute mahali nipumzike, kisha niletee huo mkataba chumbani humo. Nitakuwa na Robi, hivyo nitausaini na nikifika ofisini nitawarushia kiasi chenu cha fedha. Nilizungumza hayo, hawakubisha. Kisha tukaongozana na Robi hadi kwenye chumba husika kilichokodiwa na Jeremy. Baby, unajisikiaje? Ni Robi aliuliza. Nipo fine tu baby, walau niko nafuu. Nafurahi kusikia hilo. Basi naomba nitoke nje kidogo, kuna issue naenda kuishughulikia. Nikajibu sawa. Kisha Robi akanyanyuka na kuelekea nje. Alipofungua tu mlango akapishana na Jeremy. Wakawa kama wamepigana vikumbo hivi kwa dharau za Robi. Akafanya kama hajaona kilichotokea. Yamkini alimuumiza mwenzake Jeremy. Akanyanyuka akawa anafanya kama anamuweka vizuri suti, kisha akamwomba msamaha Robi ili hali hastahili. Sina shida na samani yako, Robi akajibu, kisha akaondoka. Alipotoka tu Jeremy akazama ndani, kisha akakaa karibu yangu. Akawasha simu yake ya mkononi. Kumbe aliseti kamera kwenye koti la Robi pale walipopamiana, akawa anamrekodi. Tukaanza kuona namna Robi anakwenda kukutana na hao watu. Nikamwona yule kaka na namna walipopongezana ishu yao inakaribia kutimia. Ndipo nikagundua ni kweli Robi si mtu mzuri kwangu. Hakunipenda mimi bali kapenda mali nilizokuwa nazo. Nilianza kulia maskini. Jeremy akawa na kazi ya kunibembeleza hadi nikanyamaza, maana nitaharibu mpango mzima. Ikabidi tuwatumie ule ushahidi wanasheria wangu pamoja na vyombo vya usalama, kisha tukatulia mle chumbani. Haikuchukua muda Robi akarudi tena chumbani kwangu. Anafanya nini huyu humu ndani? Na kama nani hadi anakaa pembeni yako? Shine, unanisaliti si ndio? Likauliza li Robi. Nikamwangalia nikasema, wewe nyau mweusi wewe, Leo ni siku yako sasa, subiri. Hapo nikanyanyuka nikaanza kumsogelea nikasema, leo na kukata via vyako vya uzazi mbwa huyu. Kwa hiyo wewe ni nani hadi unataka kusema na kuniamuru huyu asikae karibu yangu? Nilimuuliza kaka jambazi pembeni. Mbona unanijibu vibaya my love Shine? Shida nini? Robi aliuliza. We, koma tena ukome kuniita hilo jina. Na ukome kama ulivyokoma kunyonya ziwa la bi mkubwa wako. Mwanaume mshenzi sana wewe. Nimekuamini na kukabidhi mwili wangu, moyo wangu na kila kitu changu, na hata familia yangu. Ilipojaribu kukupinga, nikawaaminisha kuwa wewe ndo mwanaume wangu kwa kufungulia biashara uimiliki, na baadaye nikakuachia uendeshe hadi nao unavaa na kuonekana ni mwanaume wa maana mara zote na kufumania nyumbani kwako na wanawake wengine. Lakini nakusamehe nikiamini sikutoshelezi, nipo busy sana na kazi, lakini malipo yake ndo haya kweli? Eti kweli Robi? Oh my God. Siamini hili. Nilizungumza kisha machozi yakaanza kunitoka. Niliishiwa nguvu hadi nikakaa chini. Ni nini hii? Mbona sielewi? Au we mpuzi umeshamjaza mpenzi wangu ujinga? Nao ananiambia maneno nisiyoelewa kabisa. Alizungumza Robi huku akimfuata Jeremy ambaye kwa muda huo alikuwa ameketi kitandani. Cha ajabu alipomfuata Jeremy akamsukuma na kumpush kitandani. Robi akabaki analalamika kulalamikia eti Jeremy anamuonesha dharau. Tukabaki tukimwangalia tu anavyohangaika kunyanyuka na mwili wake wa mzee tupa tupa. Na baada ya dakika mbili kupita gari la polisi likafika mahali hapo tulipo. Nikaligundua hilo kwa sauti za ving'ora. Baby, ni nini niko nasikia? Robi aliuliza. Ni mshahara wa dhambi zako tu. Sio kukamatwa tu, nitahakikisha natumia fedha zangu zote nilizokuwa nazo kukandamiza na kukufanya uozee huko jela. Haiwezekani na kuamini na wewe unavunja uaminifu wangu kwako. Mbona sielewi baby? Akauliza Robi. Akawa anajifanya haelewi nini ninazungumzia. Sikutaka kujishughulisha naye, nikachukua simu na kumuonesha ile video yenye yeye na matapeli. Nikaona mwenzio hapo ananywea. Nikategemea ataniomba msamaha, badala yake akatoka nje na kukimbia eneo lile, ila hakufika mbali akakamatwa na mapolisi. Mimi na Jeremy tukatoka nje kushuhudia tukio hilo. Tulipotosheka tukarudi ndani. Tulipoingia ndani nikawa sina kauli. Kama ndo hivyo nimeshuhudia upuuzi wa huyo nilikuwa namuamini na kumuona wa maana sana, ndo hivyo nitapeli ama nilite jambazi sugu lenye hekaheka zake mjini. Yaani kwanza naomba mjue mimi siamini hadi sasa, yani eti yule mwanaume nilimwamini ni mwanaume wangu. Ah, nimevurugwa jamani. Siamini yule mtu nilimwamini kwa miaka 3. Najua hamtoniamini, ila yeye ndo ambaye alinitoa usichana wangu. Yaani alinikuta mpya kabisa. Nikamwamini, nikaruhusu awe sehemu ya maisha yangu. Muda tunakutana alikuwa mangi tu wa duka, ila alikuwa kasoma soma, ndio hivyo ajira ikamtupa mkono. Akawa mkarimu sana kwangu na mwaminifu hadi nikajikuta namshika mkono hadi nikampenda. Ikafikia mahali nikashindwa kuvumilia hisia zangu. Ikanilazimu nimwambie kuwa we mkaka, mimi nimekupenda sana na kuhitaji. Huyo mkaka akasema hana hadhi ya kuwa na mimi. Nikamwambia nitakubadilisha. Basi akakubali. Tukaingia kwenye huba tena zito. Kumbe bwana, kadri siku zinavyozidi kwenda akaanza kubadilika mwenzenu, nikaanza kuchunwa kwa sababu ambazo hazina hata msingi. Akawa anasema anawekeza kwenye biashara pamoja ili tuweze kuwa matajiri wakubwa. Baadaye nikagundua kumbe ananisaliti na videmu vyake, ile biashara hakuna wala nini, bali alikuwa anahonga mademu zake tu. Niligundua hili pale nilipomfumania anafanya uchafu wake, na kwa vile nilikuwa nampenda, neno nisamehe likatosha kunituliza mtoto mie. Kama ningelitambua hili, ningefanya maamuzi mbadala. Si haya tena, ila ndo hivyo, nimeyakoroga mwenyewe. Yaani Jeremy, umeniokoa sana na hili gharika la leo. Sifahamu hata nikupe zawadi ipi itakayokufaa. Nilijikuta naropoka. Hapana bosi, usijali, nimefanya hili kwa ajili yako na kampuni yangu ambayo naifanyia kazi kwa sasa. Uaminifu ni kipaumbele sana kwangu. Akajibu Jeremy. Yani leo ndo nikaanza kumuona uzuri wake sasa. Yani nikimtoa takataka langu, huyu kijana anavutia bwana.
Kwanza ana kifua kipana, mkaka handsome kama half caste hivi, yani balaa tupu. Nikamsikiliza pale alivyokuwa anaongea, kisha nikamwambia hapana, lazima nikufanyie kitu. Umenisaidia kwenye deal la mamilioni huko. Siwezi kukuacha hivi hivi. Bila wewe kampuni yangu ingefilisika, nisingekuwa Shine tena kwa muda huo. Kwa sasa naomba tuelekee sehemu, tukale, tukanywe, yani tuenjoy. Nilizungumza. Sawa madam, ila kuhusu kunywa hapana, sitokuruhusu ufanye hilo. Akajibu, alafu wote tukacheka. Ni wazi tunakumbuka ile issue ya siku zile ambayo ilibaki kidogo anikule. Hapana, usijali Jeremy, haitakuwa kama siku zile. Leo nitajitahidi kunywa kwa wastani. Nilimjibu. Sawa madam. Akaitika, kisha tukainuka na safari ya huko klabu ikaanza. Yaani hapo njiani na vibe kama lote, moyo wangu una furaha balaa. Kila nikimtizama kipenzi changu Jeremy napatwa na furaha balaa. Yaani namuona ni mkombozi wangu. Msishangae kumuita kipenzi, ila ndo hivyo nimeshaamua sasa na hamna la kunifanya. Ndani ya saa moja tukawasili klabu, na kwa vile kigiza kilishaingia tayari, basi tukaanza kunywa na kula, ni full kuenjoy. Siku hiyo nikaona nijiachie tu, yani full vibe. Kama dili limeteke. Jambazi nimemkamata, naogopa nini sasa mie? Ahadi si nikashindwa kuitimiza. Hiyo hadi nikalewa chakari. Maana mie pombe kidogo tu jicho linalegea balaa. Kaka watu akapata kazi ya kunikokota, maana nilikuwa sibebeki. Akanikokota hadi kwenye chumba, na uzuri mandhari yalikuwa ni yale yale, maana klabu ilikuwa ni ile ile ya siku zile. Basi bwana, tulivyozama humo nikaa namwangalia mkaka watu kwa jicho fulani hivi lenye matamanio. Kwa kuwa yeye ni rijali, basi akanielewa, akanilaza, halafu akaanza kuondoka. Mimi sikukubali, nikamvuta hadi kwenye kifua changu. Halafu nikaanza kumpunguza mavazi. Muda wote alikaa kimya. Alipoona na mimi nimeanza kupunguza nguo akasema, no boss, siwezi kufanya hivi, umelewa. Endapo nitakubali basi sitakuwa na kazi siku ya kesho, utanifukuza. Nikamjibu nikamwambia natambua wewe ni Jeremy na sio Robbie yule jambazi. Pia leo sijalewa, ni vile nimejifanyisha tu. Umenifanyia jambo kubwa sana, na si ajabu kukutunuku wala kukutangazia upendo Jeremy. Tafadhali wewe ingiza tu, usiogope. Ule UPA usikuogopeshe kabisa. Sijui ubosi, mimi kwa sasa sio bosi. Yaani sio bosi wako tena, ni mpenzi wako. Na najua na wewe unanipenda. Hivyo ingiza baby. Nikakaa kimya kumwangalia Jeremy nini atafanya. Ndio nishavuruga hapo. Mtoto nimeutaka eh. Nikatulia tuli nasubiri uamuzi wa jamaa. Basi tukakaa tukawa tunaangaliana. Mtoto watu zimenijaa balaa. Yaani nasubiri tu aseme yes, nipite naye. Haiwezekani nimekaa karibia wiki 3 na mkaka mmoja mhandsome namna hii, halafu hajanani kweli. Robi mwenyewe ndo hivyo, haeleweki. Sasa nitafanyaje mie? Nikabaki namwangalia tu huyo Jeremy, naye akawa ananitizama. Basi tukajikuta tunaangaliana. Ikabaki kidogo tu nimwambie mkaka, vipi? Mbona tunaangaliana kama miumbwa? Mie mwenzio nataka, sasa mbona unipe eh? Ghafla nikamwona Jeremy kanisogelea nilipokuwa nimekaa. Hapo nishavua shati. Nina kitop tu yani. Huwezi kuamini kabisa. Ni mie Shine. Miss Serious wa muda wote, ila muda huo ndo nautaka mie. Sielewi bwana. Nachokitaka hamu yangu tu itimie. Na kwanza sijutii wala huyu mkaka nishampenda. Na hata kama ungekuwa ni wewe ungempenda pia. Huyu naye vipi? Mbona anawachelesha watoto shule? Eti kanisogelea halafu ananiangalia tu bila kufanya kitu. Nikawa namkazia macho tu. Una uhakika na hili madam? Jeremy aliniuliza. Nikamwambia yes, I'm sure. Halafu niite Shine, sio madam. Tukiwa kazini waweza kuniita namna hiyo. Nikazungumza kisha nikaendelea kumwangalia Jeremy. Baada ya dakika kadhaa nikaona anisogelea hadi tukaa ile wanaita zero distance. Akaanza kunipapasa sasa. We, kisimi kikatike. Hapo namaanisha kile cha Amazon cha mlima Kilimanjaro. Alipokuja kunipa romance, sikukaa kizembe, nikamsogelea karibu, nikawa nampa support. Sasa hapo mabusu kama yote. Yaani mambo ni werere kabisa. Huyu mkaka anajua bwana, mpaka anajua tena. Kunishika kidogo tu ile goosebumps.
kama zote. Basi bwana akazama chumbini kabla hajafika rasmi Uvinza, akaanza kupiga deki. We, ni balaa. Makelele ya mahaba na vile vya hapa na pale havikukauka mdomoni mwangu. Kwa mara ya kwanza nikafika mlima Kilimanjaro bila stress. Yaani ya Jeremy wewe. Nilichelewa wapi kukutana na wewe? Hadi nikakutana na yule Robi Jambazi. Halafu alipomaliza, yani alipopisi na mie alivyoona tayari nishafika, eti akaniuliza, umetosheka mama? Unajisikiaje baby? Maswali kama hayo ananiuliza handsome baby. Unajua nikajibuje? Nikamjibu ndiyo, nimetosheka, ila sio kivile. Na kama utaamua kuniongezea dose pia sio mbaya. Ichape hadi itoe vumbi. Nilipojibu hivyo akacheka, alafu Jeremy akanisogelea. Mpapaso ukaanza tena. Nyie raha ilioje. Hapo ubosi sijui personal assistant upo kwenye mfuko wa suruali. Ni mwendo wa mahaba rundo, mahaba mzigo, yani ilikuwa ni humu tu, humu tu. Guys. Basi baada ya sita kwa sita tukainuka hapo. Tupo hoi. Balaa kitendo cha kuunganishiwa raundi 6 kwa mpigo kiliniacha hoi. Ukiachana na kususiwa kwa mtalimbo, hizo nguvu za kiume kumwagiwa. I say. Basi bwana, tukaongozana hadi bafuni tukaoga na huko tukapeana tena cha bafuni. Hatukutoka wepesi safari hii, tulikuwa tepetepe. Sijui mnanielewa. Kwa vile ilikuwa bado usiku, tukajilaza hapo hapo tupo hoi. Tukalala mzungu wa 4, maana Jeremy alikuwa ananiogopa bado na mimi nilikuwa nimejichokea tayari, sikuhitaji tena kuguswa kabisa kwa muda huo. Asubuhi saa 4 tukaamka hapo tupo hoi, na kwa vile ilikuwa ni siku ya kazi ikatulazimu kuwahi kazini. Tukaanza kujiandaa hadi majira saa 6 kasoro tukawasili kazini na nguo zile zile ambazo tulizivaa jana. Uvumi wa mimi na Jeremy kutembea pamoja haukuacha kuzuka kutokana na mazoea aliyoanza kujitokeza pale aliponitangazia upendo. Hapo ndipo nikaujua upande wa pili wa Jeremy kuwa sio pia tu, ana biashara zake kibao na anajiweza kimaisha, ni vile tu hapendi kujikweza wala kujionesha. Basi niwaambie tu, siku moja nilikuwa nimekaa zangu ofisini kwenye kikao na wafanyakazi wangu. Hapo nikashangaa mbona Jeremy simuoni wala Secretary Suzy. Nilipouliza wakaniambia kuna issue wanafuatilia, na kwa vile ninawaamini sikulizingatia. Nikaendelea zangu na kikao tu. Nikiwa katikati ya kikao, ghafla mlango ukafunguliwa. Hapo nikaweka sura ukauzo. Huwa sipendi kuingilia kwenye kikao ama mtu kuchelewa kazini. Alipoingia Jeremy na Secretary Suzy ambao ni watu wangu wa karibu kazini, kidogo nikapoa, nikabaki na waangalia tu. Nikiwa nimezubaa, ghafla Jeremy akasogea karibu yangu. Nikamwona akinipigia magoti. Nikiwa sielewi, namwangalia tu. Mara akatoa kiboksi mkononi, akatoa pete, alafu akaniuliza swali pendwa la wale wanaume na ngai, eh? Will you marry me? Jeremy aliniuliza akanipigia magoti. Mtoto wa kike nikalainika hapo, hata sielewi nijibu nini. Wafanyakazi wangu akaanza kupiga makelele, kubali, kubali. Hapo nikawatizama, nikakazia macho. Wanakausha kama sio wao, chezea bosi wewe. Basi sikutaka kumchosha Jeremy wa watu, nikaona acha tu nimkubalie kwanza, nampenda, halafu naye ananipenda, yani kwa kifupi tupo in love. Nikamjibu yes baby, I will marry you. Why not? Yani ndio nitaolewa na wewe, kwa nini nikatae? Nilipomjibu kaka watu, akanivisha pete kwenye kidole cha shahada. Halafu akanisogelea, akaninyanyua juu juu huku akinikesi. Na nilivyo na wepesi wa kiboksi, yani alikuwa kazi kwake. Baada ya uchumba ikapita miezi 3, tukafunga ndoa ya kanisani takatifu. Wazazi wangu baba na mama wote wakampokea Jeremy kwa mikono miwili na kupongeza kuhusu chaguo langu. Honeymoon tulikwenda kula zetu Zenji huko full mahaba. Hapo mwezi mmoja ukapita, nikagundulika ni mjamzito. Huyu Jeremy huyu ni mwanaume ise, yani ni mwanaume na nusu. Wiki chache baadaye nikapata taarifa kutoka gerezani ikitujia ikisema kwamba Robi kajinyonga kutokana na maisha ya kule eti hakuyazoea. Ila sio shida yetu bwana, kapata alichostahili. Nipo live kutoka kwenye Ndondo Cup na mume wangu Jeremy wa halali. Naomba niwache kwanza ni enjoy na kufurahi hiki nikifanyacho, niongezee mtoto viungo.
Na nyama nyama zembe, si mnaelewa tena eh? Na nywele tumiguu na nini. Ah guys, hiyo siku ilikuwa ni guys, yani nina mimba changu kale, nilicho na mimba changa inaleta nilio huwa inaleta hamu sana ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo Jeremy naye ananijulia, yani yeye hakosei kwenye kunipa vitu vyetu vile vya 6 kwa 6. Yani kwani mtoto kauta, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Guys, asanteni sana jamani kwa kuwa nami. Huu ndo mwisho wa story yetu ya leo ambayo Binti Shine ametaka nikuleteni ninyi mashabiki zangu popote pale mlipo, msiboeke na weekend hii ya leo. Basi mburudike na hichi kistori ama kisimulizi kizuri chetu cha leo. Ni kifupi lakini kitamu, kafupi lakini katamu, si mnaelewa tena eh? Asante, tukutane hapo kesho kwa ajili ya mwendelezo wa Mr. Bodyguard. Hope mmeenjoy. Nakupenda sana wewe popote pale ulipo, lakini pia nakupenda wewe na familia yako, lakini na smartphone yako ambayo umekuwa ukiitumia kusikiliza simulizi za Light Simulizi. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Love you so much.